Moja kwa moja sasa tunaelekea Nyeri ambapo uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa gavana wa tatu wa Nyeri Wahome Gakuru utaanzishwa upya hii leo, miezi mitatu baada ya hakimu Maisy Chesang aliyekuwa anaendesha shughuli hiyo kutiwa mbaroni. Chesang anazuiliwa kuhusiana na kifo cha mumewe wakili Robert Chesang. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Martin Munene kutoka Nyeri.
Asante sana Babu, na bila shaka kama ulivyosema, tuko nje ya mahakama moja hapa mjini Nyeri ambapo shughuli ya uchunguzi wa kina cha kifo cha aliyekuwa gavana Wahome Gakuru unatarajiwa kuanzia wakati wowote sasa. Niseme kwamba si mara ya kwanza utafiti huu ama uchunguzi huu umeanzishwa. Mwezi wa kwanza ama Januari mwaka huu tuliweza kuanza shughuli hii ikianzishwa na watu watatu wakaja kujifikisha mbele ya mahakama na kutoa ushahidi wao, mmoja akiwa ni msaidizi wa gavana, pia walinzi wake wawili. Lakini hapo baadaye jaji ambaye ama hakimu ambaye alikuwa anaendesha shughuli hii aliweza kutiwa mbaroni, hivyo basi kesi hii haingeweza kuendelea, na kikundi kimoja kikaweza kujitokeza na kuomba koti iweze kuahirisha shughuli hiyo na ianze tena upya, maanake walisema wangetaka kuwauliza maswali watu ambao watajitokeza na kutoa ushahidi. Hivyo basi shughuli hiyo inatarajiwa kuanza hii leo, na mmoja wa watu ambao wanatarajiwa kuzungumza ama kutoa taarifa hii leo ni msaidizi wa gavana mwingine ambaye alikuwa katika gari ambalo gavana alikuwa anaabiri nalo. Jamaa huyo wakati ule hangeweza ama mwezi wa kwanza hangeweza kutoa ushahidi, manake alikuwa bado hajapata nafuu kutokana na majeraha aliyoyapata kutokana na ajali ile. Hivyo basi hii leo anatarajiwa kufika mbele ya mahakama na kuweza kutoa ushahidi. Na pia tunatarajia msaidizi wa pili ambaye yeye tayari alikuwa ametoa ushahidi, pia yeye aweze kutoa ushahidi mara ya pili na maafisa wa usalama. Niseme kwamba inatarajiwa watu wengi wataweza kuwa wakijifikisha mbele ya mahakama hii na kutoa ushahidi. Jambo ambalo nitasema ni kuwa watu wengi pale gavana alipoaga ilikuwa miezi mitatu tu baada ya yeye kuapishwa kama gavana. Watu wengi waliuliza maswali ama kulikuwa na maswali ambayo watu walikuwa haswa wakazi wa kaunti hii walitaka kujua chanzo cha ajali hii ni nini, ni nini kilitendeka kabla ya ajali na pia baada ya ajali. Na hivyo basi wapelelezi wakasema kwamba ni muhimu basi kuwe na utafiti ambao utafanywa hadharani. Hivyo basi na ndiyo shughuli ambayo inaendeshwa hapa katika mahakama hii. Watu ambao walikuwa ama waliweza kushuhudia ambacho ama kesi ambayo ama kisa ambacho kilitokea wataweza kufika kuuliza maswali na pia wataweza kutoa ushahidi wao wa jinsi walivyoona mambo yakiwa siku ile ambapo gavana huyu alifariki. Na Babu, kutoka hapa tutaweza kuingia katika mahakama ile tuweze kusikia ama kuona kama shughuli hiyo imeanza, na la muhimu ni kuweza kusikia ni nini watu hawa ambao walikuwa pale waliona, walishuhudia, walisikia, na tutakuwa tukifuatilia kwa kina ili tuweze kumfahamisha Mkenya jinsi wao watakavyosema na pia jinsi mahakama itakavyoamua ama amuru. Shughuli hii itaendelea kwa siku 7 ikiwa hii ni siku tu ya kwanza, lakini tunatarajia kwa siku zingine 6 watu wataweza kujifikisha na kutoa ushahidi wao, na mahakama baadaye itaweza kusema wao kutokana na jinsi walivyosikia wanaona chanzo cha ajali ile ama chanzo cha kifo cha aliyekuwa gavana ni kipi. Na kutoka kwangu sina la ziada Babu, narejesha kwako. Mimi ni Martin Munene.